Nyinyi ndio matokeo yake, watu wanazungumza kuhusu Fei, mnakwenda kuuliza watu wengine baada mje kwetu hapa. Sisi ndo wenyewe tuulize sisi. Sisi tumemleta huyu ni Landry Zuzu, amekuja hapa tumeleta watu wawili. Zuzu na Zizu. Si mnajua? Si mnajua? Unamjua Zizu? Sasa kwani nani sasa? Si ndo wachezaji wetu hao. Tumeleta na haya, kuna mtu mwingine ana Zizu huko kwao.
Hawana.
Sasa bwana, sisi ni sisi, hatufananishwi na watu wengine bwana. Tafadhali bwana, hebu nitake radhi kwanza.
Labda Zizu.
Sisi tuna Zizu na leo wote umewaona.
Performance ya hawa wachezaji unaizungumzia?
Ya, amecheza vizuri sana. Unajua kama Landry Zuzu ameanza na amecheza vizuri sana, touch nzuri, ana mguu mwepesi sana wa kushoto, piga pasi nzuri, ana utulivu kucheza kwenye maeneo yake, superb. Umeona Zidane ikaingia ile mikimbio ya mipira ya nyuma ya beki anavyokimbia ametingisha sana. Ni kwamba tu haikuwa bahati, lakini angeweza kutengeneza madhara zaidi ya ilivyokuwa, kwa sababu ile cross yake ilikuwa ni mtu kuwepo pale na kufunga tu. Wakati mwingine unasema kama kuna mtu ameweza kukimbia pembeni na kuwahi na kupiga cross, kwa nini wewe katikati kukimbia na kuwahi golini mpaka mpira cross inapiga na kosa mtu? Kwa, lakini haya ndio mambo kwenye mpira yanatokea, ila ingeweza kuwa goli kama kulikuwa na mtu pale. Kwa hiyo anaonyesha mwanzo mzuri, na bila shaka hamna Mtanzania ambaye hajui uwezo wa Zizu, hakuna ambaye hajui. Asanteni sana.
Moja watu ambao walifurahia sana Zaka baada ya kuona yeye kocha wa Yanga anaondoka, anatambulishwa yule kocha wa Singida na kusema kwamba wale wanazuga tu sasa hivi kwamba yani ni ndugu.
Kaposti Masanza na mshtuko, mara wanagombania mua.
Nani anagombania mua?
Si uliposti video ya wasichana wawili?
Mimi sasa Masanza ni msichana kuanzia lini? Au tangu atamani kuvaa wigi la Christina mmeshamuona msichana?
Hapana. Ile no.
Bwana, umeona hawa sasa eh?
Iko hivi. Yaani ile video cha ni kwamba ni ndugu, umemaanisha kama ndugu wawili wanagombania mua.
Mdogo wangu lile wigi lile wanakuwa na msichana sasa eh? Si wewe umesema wewe na Irene.
Mimi na Irene wapi? Mimi nilisema mimi na Irene, lakini wewe ulikuwa na maana zako.
Mimi sikuwa na maana. Mimi nimeposti watu wanagombania mua. Wanagombania.
Lakini haikuwa mimi na Irene.
Wewe ndio uliosema, wewe ndio uliosema wewe mwenyewe nani?
Wewe pale uliposti baada ya taarifa ya Masanza.
Mimi nimeposti watu wanagombania mua. Lakini mbona kuna vitu vingine huko nyuma nimeposti vingi, wengine walikuwa wanagombania kisu, wengine wanagombania nini?
Na ukaenda ukaposti tena Masanza yuko kwenye press. Yuko na mua, ukasemaje? Ile video ya Masanza ukaiposti.
Masanza
Amekubali.
ni Masanza akasema ule mua walikuwa wanagombea wadada wale na kautaka, au ndio wanaenda kuchukua yeye.
Alikwenda kwenye wewe ndio ulivyosema.
Okay, basi jambo zuri. Kimsingi ni kwamba huwa tunataniana tu, haya mambo tunataniana na kina Masanza kunogesha mambo.
Lakini umeona kilichofanyika. Kwa kuacha kuondoka, lakini
Mimi nilichoona ni kwamba Masanza, yani Singida ililalamika. Nadhani baada ya kulalamika kwenye media wangeweza kuchukua hatua za kisheria kama walikosewa. Ndio mpira unakuwa uko hivyo. Au labda tunanogesha kwenye mitandao. Kama kunogesha sawa, lakini kunogesha isifanye klabu inanogesha, sio. Kama kulikuwa na uvunjifu wote wa taratibu, kama hazikufuatwa wangefuata utaratibu, ilikuwa jambo rahisi, linaisha mapema tu asubuhi tu.
umeandika sana kuhusiana na kocha wa Yanga aliyeondoka. Kipindi anasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kaandika sana, unaamini hicho pia ni sababu ya yeye kuondoka?
Hapana, sitaki kuamini katika hilo na wala sitaki kwenda deep kwenye kuondoka kwake. Ila ukiniuliza kuhusu intensity, nitarudia tena kwamba ametukosea adabu na aondoke salama. Hiyo ndo ambacho tunachokisema, lakini kwamba sababu atajua mwenyewe, lakini kwamba tu aliposema kile alichokisema kilikuwa hakina nidhamu, kwa sababu amekitoa kama excuse katika vitu ambavyo yani haikuwa na maana kabisa kukisema katika wakati ule. Ilikuwa haina maana yoyote kwa sababu sio kitu kipya. Sio kitu kipya kwa maana kwamba anasema ligi yetu haina intensity, sio kulinganisha na Afrika Kusini na Algeria na nani na nani. Sasa kwani hiyo ni kitu, hicho ni kitu kigeni? Yani ndo amegundua yeye. Hicho kitu kinajulikana tu kama hakuna intensity, alitakiwa awaambie kwa nini hajashinda. Hicho ndio kitu ambacho atakiwa wajue watu wake, hata mashabiki wao wajue hicho kitu. Sio tuanze kutuambia sisi kwamba intensity. Kwani mechi inaisha alafu unaanza kutuambia matatizo nyumbani kwako, si anatuhusu nini? Ilikuwa ni dharau kwa Watanzania, na ilibidi sisi wenyewe Watanzania tusimame kupiga kelele, kwa sababu hatuwezi kuwasubiri wengine watupigie kelele. Tunapiga kelele si wenyewe, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametusikia, tutabaki salama.
Zaka, hii title uliandika kwenye caption uliandika kwenye picha ya Ahmed Ally ulipost, hii ni lugha ya wapi?
Hicho kibarabaigi.
Na ina maana gani?
Ina maana gani?
Kibarabara?
Unajua barabaigi wewe?
Hapana.
Umeshasikia barabaigi?
Hapana.
Watu wanaopatikana ukanda ule, yani ule ukanda ule. Ule ukanda wa Manyara, sijui Hanang, sijui wapi wapi, kule ndo wenyewe wameelewa kule.
Barabaiki wameelewa.
Barabaigi kule Wahiraki ni watu wa maeneo yale wenyewe wameelewa, hamna shida. Wenyewe wameelewa.
Wasaidie basi Waswahili wa Kariakoo.
Ah, haiwahusu. Wao umbea tu hauwahusu. Chamazi hahusiki kabisa nayo mambo bwana.
Ila si mmefurahi?
Kufurahi alhamdulillah, tumefurahi sana na tutachinja kuku. Chinja kuku leo.
Kisa Simba kupoteza alama.
Sisi tumeshinda mechi yetu. Kwani wewe unasema tumefurahi nini?
Wao ulisema mmefurahi wao kudondosha alama.
Wao kudondosha alama tumefurahi. Sisi tumefurahi. Hivyo ndio vitu tofauti, unajua kuna kufurahi na kufurahi. Ukifurahi sisi tumeshinda, tunafurahi.
Sema kama mtu anaongoza ligi Simba hajacheza.
Okay, wacha waendelee kusema. Sasa mimi hapa nasema nini sasa? Nibishe au? Mimi naweza kubisha. Au unataka nibishe? Au unataka nini sasa?
Bisha.
Jamani, asanteni sana.